Kwa niaba ya baba yenu Clemence Mwandambo, naomba niwaulize hili swali, pengine nyinyi mtakuwa na majibu sahihi zaidi. Mimi binafsi nimekosa majibu sahihi ya hili swali na nimekuwa nikijiuliza sana, tena mara kwa mara. Lavalava anakosea wapi? Kama ni ngoma, amekuwa akiachia ngoma kali sana, nyingine zinaenda, lakini nyingine ndo hivyo zinakuwa haziendi. Mfano project yake ya kwanza tangu atoke Wasafi, binafsi nilitaraji au nilitegemea pengine inaweza ikawa the same kwa kilichotokea kwa Mbosso kutokana na kipaji ambacho Lavalava anacho, lakini hali imekuwa tofauti kabisa. Naizungumzia EP yake ya Time, moja kati ya EP kali sana yenye mikwaju mikali sana humo ndani. Kwa nini EP hiyo haijafanya vizuri sana ukilinganisha na EP za wasanii wengine, mfano Mbosso ambaye ametoka Wasafi? Why? Lavalava anafeli wapi hasa? Je, ni kwenye promotion? Mbona wakati anachia EP hii alijaribu kufanya promotion, media tour, lakini pia ile yacht party na vitu vingine kama hivyo, promotion ya mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, lakini mbona haijawa project kubwa? Wapi hasa anakosea Lavalava? Je, ni kwenye kuachia ngoma ambazo sio kali? Hapana bwana. Kuna mzigo kama Ngekewa, bonge moja la ngoma. Kuna mzigo kama Aste Aste, Ningefanyaje? Kuna mzigo kama Wanangu, bonge moja ya mangoma. Why ngoma zake haziendi viral? Kwa nini hazifanyi vizuri ukilinganisha na wasanii wengine ambao tunahisi yuko level nao sawa? Nimechoka mimi, mtoto wa mwisho wa Clemence Mwandambo. Hebu niambie kwa upande wako unahisi ni sababu gani hasa inafanya ngoma za Lavalava zisifanye vizuri kihivyo? Na naona sasa hivi tena ametulia, hata kufanya promotion ya EP yake ameacha tena. Sijui hasa kitu gani hasa anakipitia. Maybe amekuwa disappointed, au pengine kwa upande wake yeye EP hiyo anaona imefanikiwa labda kwa kiwango ambacho alikuwa anakitaka. Hatujui, lakini hili swali sasa nataka wewe unijibu. Unahisi Lavalava anakosea wapi? Kwa nini ngoma zake hazifanyi vizuri sana licha ya kuwa na kipaji kikubwa? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Mr. MIDDL Imido Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.